Moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
I say big up sana ndugu yangu. Hivi Christmas maana yake nini?
Yeah. Christmas yani maana yake ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Okay, kwa hiyo Yesu ndo alizaliwa siku kama ya leo.
Yeah. Yeah.
Okay.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Eh bane, mambo vipi? Mambo ni aje ndugu yangu, shabiki yangu ambaye unakwenda kunisikiliza na kunitizama majira haya ya mchana. Eh bane, ni mtangazaji wako Meshack Jeremia, Mesha Boy OG. Big up sana kwa wale ambao wanakwenda kufuatilia taarifa zetu, ni Sadi TV Online. Eh bane, mambo vipi bro?
Shwari bro, mzima?
Mzima, na kuona ndugu yangu.
Nipo, niambie.
Umependeza sana.
Yeah, kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Patrick.
Patrick. Patrick, hauna jina la pili bro?
Naitwa Patrick Venance ndio jina langu.
Patrick Venasi.
Yeah.
I say, umetokea kijiji gani?
Mimi nimetokea D3 hapo 1 kwa 7.
B3.
Yeah.
Oh, sekta ngapi tena?
Sekta 4 pale inaitwa Ujumbe.
Ujumbe Methodist huko.
Ujumbe kwaya ya.
Okay, vizuri sana. Umependeza sana ndugu yangu.
Asante sana.
Wewe ni mwimbaji bila shaka.
Yeah.
Vizuri sana. Mwimbaji wa kwaya ya Ujumbe.
Kabisa.
Okay. Pale kwenye kwaya wewe ni kiongozi au la?
Mimi sio kiongozi, mimi ni muumini kawaida tu.
Wewe ni muumini kawaida, sio mwimbaji.
Yeah, mimi si kiongozi. Yeah, mimi ni mwimbaji.
I say, ha, bro nakukubali. Niko pamoja na wewe.
Ndio.
Uko hapa kwa ajili gani ndugu yangu?
Mimi nipo hapa kuja kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefika kipindi kizuri cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nani, kwa Christmas. Yaani yeah.
Oh, kwa Christmas. Hivi Christmas maana yake nini?
Christmas yani maana yake ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Okay, kwa hiyo Yesu ndo alizaliwa siku kama ya leo.
Yeah. Yeah.
Okay. Sasa hapa mbona kuna changamoto bro? Nikija kutizama vizuri Christmas mwezi wa 12, ukija kuangalia mwezi wa 4 na ni maadhimisho ya kusema kwamba Yesu amekufa. Sasa hapo imekaaje? Unaweza ukanielewesha vizuri?
Hapo mpaka niende nikaangalia kwenye Biblia ndio nakujibu vizuri.
Bila shaka Biblia unayo bro, au vipi? Wewe sio mzoefu sana ama vipi?
Sema mi blaza siwezi nikakujibu kwa haraka haraka kwa sababu mimi sijasomea Biblia.
Okay, vizuri.
Yeah.
Ina maana uko nayo vizuri sana na kukubali sana.
Yeah.
Haraka haraka hiyo suti yako inaweza ikawa imegharimu shilingi ngapi?
Hii sitojitapa lakini imechukua 35,000 tu.
Okay.
Yeah.
35,000. Hela ndefu hiyo ndugu yangu, hela ndefu.
Na ndefu. Sema kitambaa ndo kimechukua na nini?
35,000, hela ndefu.
Kitu kikubwa ya.
Umetengeneza nywele hapo, jumla shilingi ngapi?
Hapa ni buku tu kichwani.
Buku.
Buku tu.
Hemu mtape kidogo nani kinyozi wako.
Kinyozi yangu. Kinyozi wangu.
Yeah.
Antasema tu shukrani sana kwa sababu kinyozi wangu mimi sikushevia wala nimepaka tu super black kichwani mwenyewe.
Okay, vizuri sana. Hebu naomba mpe brother mic hapo.
Yeah.
Mambo vipi brother?
Ah, fresh bro.
Mzima kabisa.
Mimi mzima.
Bila shaka na wewe umetokea Ujumbe.
Ya, mimi natokea Ujumbe.
Okay, make naona mmependezeana wenyewe.
Asante sana kiongozi.
Vipi, unaitwa nani ndugu yangu?
Ah, mimi naitwa Samuel Oji.
Samueli Oji.
Oji. Ndio.
Ah, I say. Okay, vizuri sana. Ah, umeoa?
Ah, mimi nipo single, sijaoa.
Upo?
Nipo single.
Okay, upo single.
Yeah.
Hivi single maana yake nini ndugu yangu?
Ya, yani single ni mtu ambaye anaishi bila mke au bila mume. Ndio yupo single.
Okay. Ndio single. Ina maana neno single linatumiwa kwa mtu ambaye hana mke tu.
Ah, subiri kwanza nieleweshe kidogo.
Okay.
Ah, kuna hiyo ambayo umesema kwamba single maana yake nini? Kuna usingo wa kitu kimoja.
Ndio.
Sawa?
Okay.
Single ina maana kwamba ni kitu kimoja au mtu mmoja ambaye anaishi na peke yake.
Ah, ina maana kwamba mwanamke ambaye na yeye hana mume naye ni single.
Yeah. Eh, ni single.
Okay. Unaonekana umesoma Kiingereza sana brother.
Ah, mimi sio mzoefu sana wa Kiingereza hata kidogo.
Haujasoma Kiingereza? Ah, haukupita kabisa meka pale.
Tunachukua chukua tu kwa wengine.
Kwa wengine.
Ukisikia single tunaongea single ya.
Okay, ndio maana. Naomba nikuulize swali moja la kizushi.
Ni
Una 10,000 hapo. Nikikuongezea moja unakuwa na shilingi ngapi?
11,000.
Okay. Haya, vizuri sana. Sawa, nakushukuru ndugu yangu na washukuruni wote, naona mmependeza sana.
Tukiangalia kwa macho ya haraka haraka, jumla tukijumuisha hapo nguo mlizovaa na viatu ni kama kitu cha 500,000 hivi kama sijakosea. I say.
Ah, huko umeenda mbali sana. Sio watu adimu sana kihivyo. Hapa tumefika tu kama 200,000.
Okay. Kama 200,000, I say sikubali.
200,000 tu.
Suti 35,000, ngapi hiyo?
35.
70 hizo suti mbili. T-shirt hapo, saa mkononi, ndugu yangu, kiatu.
Hapa hii ndio gharama hii hapa 60,000.
Wewe acha wewe.
Siwezi nikadanganya.
60,000. Ah, I say imetoka mbali hiyo inaonekana.
Si unaona inavyong'aa.
USA.
Ya silver.
Imetoka USA. Okay, vizuri sana ndugu yangu bana, mambo vipi bro?
Ah, fresh bro.
Mzima kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu yuko fresh.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda good good.
Sho sho.
Show show show.
Okay. Wanaokutazama wanatamani angalau kwa dakika chache au kwa sekunde chache walifahamu jina lako.
Ah, jina langu naitwa Kashindi Katuku Makolo Meni Brother Mshama Kolo OG Professor Magazeti.
Oh, wewe ni Mshamakolo.
OG.
Aisee, wewe majina mengi ndugu yangu. Oh. E bane, wewe ni unafanya huduma gani kanisani?
Ah, mimi kanisani na huduma nyingi.
Kama okay.
Naimba. Afu waga na kazi ya kufundisha watoto wa Sunday school. Isitoshe waga na kazi ya kuhesabu fedha.
Ah, unagusa hela mwanangu.
Nagusa pesa ya kanisa, maokoto ya kanisa.
Maokoto aka Sapampa. Okay, ulisema kwamba wewe ni mwimbaji pia mwalimu wa watoto, lakini pia wewe ni mtu wa kuhesabu maokoto.
Ndio.
Katika hizo huduma tatu ambao umekwenda kuzitaja hapo, huduma kubwa ambayo imebeba utukufu wa kazi zako katika huduma ni ipi?
Uimbaji.
Uimbaji.
Yes.
Okay, wewe ni mwimbaji mzuri sana.
Sana.
Unaweza ukanipa akapela kidogo nikusikie?
Ah, ndio vitu vyangu hivi.
Okay, nakusikia.
Ah, niimbe kidogo.
Yes.
Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, najua unaweza.
I say big up sana ndugu yangu, nakusikia, unaweza.
Okay. Naweza.
Unaweza kabisa.
Ndio.
Au wimbo ni wa kwako au ni wimbo wa mtu?
Ah, wimbo ni cover ya cover ya mtu mwingine.
Yes.
Ndio.
Okay, hapo sijaelewa kidogo. Cover ya cover ya mtu mwingine. Hem, nieleweshe kidogo.
Ndio. Huu wimbo uliimbwa na madada fulani hivi wa Kenya, ila kuna msanii mwingine akotolea cover na mimi sasa leo ndio nimepiga bonge la cover.
Okay. Safi sana. Ina maana wewe umepiga bonge la cover. Uko vizuri sana na kukubali.
Bonge la cover. Yes. Yeah.
Vipi, unaweza kuandika nyimbo?
Kuandika nyimbo?
Okay.
Ah, sina hicho kipaji.
Au una hicho kipaji?
Mimi naimba tu bro.
Wewe ni kuimba tu.
Yeah.
Okay. Vizuri sana. Kwenye kwaya yenu wewe unaweza kuwa ni mmojawapo kati ya wale malida?
Ah ah. Sina hizo ndoto.
Hauna hizo ndoto?
Naimba tu mimi bro.
Wewe unaimba tu.
Ndio.
I say, kwa nini hautamani wakati walio wengi wanatamani kuwa malida kwenye kwaya?
Walio wengi.
Yeah.
Ya, afu unatakiwa uogope jambo wengi.
Okay.
Jambo wengi unatakiwa uogope. Mimi wengi au neno wengi, kwa sababu walio wengi wanatamani. Huenda mtu akatamani kitu ambacho sio chake. Sasa mimi naridhika bro. Yaani mimi naimba natoka basi.
Sasa kwa nini useme walio wengi, usijizungumzie wewe mwenyewe?
Wewe umesema wengi wanatamani ila sio mimi natamani bro.
Ni sawa, kwa sababu unajua katika maisha watu huwa wanapenda kufuatishana, na maisha ya ushindani ni maisha ambayo sometimes yanaleta appearance nzuri sana, nikimaanisha kwamba yanaleta muonekano mzuri. Ukiangalia fulani anafanya kitu fulani na mimi naweza nikafanya hicho kitu ili angalau tuendane au tufanye kitu kizuri.
Ndio.
Ndio maana nimetumia neno wengi.
Nitakujibu kwa ufupi.
Okay,
Kwenye kwaya watu ni wengi sana, na unakuta kuna yupo kwaya master ana viongozi wake wengine. Sasa sote tukijijaza pale kwa viongozi wengi hatutotoboa, maana viongozi wakiwa wengi wanaharibu. Kwa hiyo ndio maana mimi waga naridhika tu, naimba na natoka, ila naongozwa na wale wanaoniongoza na waheshimu na wakubali na waombea Mungu awape kipawa zaidi na zaidi.
asante sana.
Ndio.
Moja kwa moja nitoke kwenye kwaya.
Ndio.
Ninavyokuangalia bro, ni kwamba umedamshi, umependeza, umetokelezea mpaka nashindwa yani nisemeje. Simama kidogo watu wakuone. I say bro, umependeza sana. Suti shilingi ngapi?
Suti 70,000.
70,000.
Ndio.
I say miwani.
Imani. Ya bure bro, nimepewa hii.
Oh my God.
Ya, nimepewa.
Okay, sio mbaya.
Ndio.
T-shirt hiyo.
T-shirt 17,000.
I say. Saa hiyo.
Isa. Ah.
Hii 19,000.
19,000 ndugu yangu. Kiato?
Hichi kiatu 40,000.
Oho, suruali.
40,000 kabisa. Hii suruali 10,000.
Hivi hicho kitambaa cha suti bei gani?
10,000 tu.
Au unaweza ukakaa? Uko vizuri kijana wangu, naona umeshaviwa vizuri. Kinyozi gani huyo?
Oh. Huyu hapa, huyu dogo anaitwa Amani.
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 Wow, wapi huko?
Anapatikana JN. Yes.
Vizuri sana ndugu yangu, umependeza.
Haina shida. Vitu vyangu.
Okay. Sawa, nakukubali sana brother, nakukubali sana bro.
Poa.
Wale wote wanaokwenda kututazama ni mtangazaji wako Meshack Jeremia, Mesha Boy OG, tuko pamoja, big up sana. Mambo vipi bro?
Safi sana, mdogo mdogo.
Kwema kabisa. Mambo yanaenda. Aisee, naona umependeza sana.
Asante.
Okay, bila shaka ni mwimbaji pia.
Mimi mwimbaji.
Okay, unaweza ukajitambulisha ulikotoka, section yako, huduma unazofanya kanisani.
Oh, mimi natoka section Ujumbe, inaishi village ya OA pale.
Oh, okay.
Mimi ni mwimbaji mule, tena napiga gitari.
Wewe pia unapiga gitaa.
Yeah.
Ah, aisee, uko vizuri mpaka gitaa unapiga.
Mdogo mdogo tu.
Aisee, nimekufurahia sana ndugu yangu.
Asante.
Ulisema kanisani wewe unapiga gitaa.
Yeah.
Unapiga gitaa gani katika zile gitaa?
Napiga rizamu.
Piga rhythm yani.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Katika huu mkutano umepiga nyimbo ngapi?
Katika mkutano nimepiga nyimbo tatu.
Nyimbo tatu.
Yeah.
Okay, ina maana umekosa wimbo mmoja tu kukamilisha nyimbo zote nne.
Ndiyo, kwa kusema nyimbo moja kwa sababu kuna mtu ambaye hapo nyuma yangu mwanafunzi ambaye anafundisha mimi, ndio nimewachia nyimbo moja naye akapiga.
Okay, vizuri sana. Umeoa?
Hamna, sijaoa.
Bado hujaoa?
Yeah.
Aisee, inaonekana idadi kubwa ya waimbaji wavulana hawajaoa.
Yeah, kwenye ujumbe ni wengi sana ambao hawajaoa.
Hivi ni kwa nini haswa?
Ni maamuzi tu hatujapenda kuamua.
Aisee. Tukija kuangalia sheria za kanisa la Kimethodist, unakuja kuangalia kwamba watu walio wengi wanawekwa nje ya huduma au tuzungumzie neno kutengwa. Wanatengwa kutokana na kuoa. Akirendeza mwanamke bila kufanya ile tunasema mariage, bila kufanya mariage, bila kufanya ile tunaita kwa Kibembe etale.
Yeah.
Bila shaka wewe ni Mbembe.
Yeah, mimi ni Mbembe be.
Ya, mtu akifanya hivyo kwa ili kanisa la Methodist huwa anawekwa nje. Hilo swala wewe unalizungumziaje kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu naizungumzia ni vizuri kwa uongozi ambao wanaongoza uongozi wa kanisa ni poa kwao, lakini kwa sisi wa vijana sisi sio poa kivile sana kivile.
Okay.
Kwa sababu kipindi wanafaa vile mimi sijakuwa na hela kuoa vile tayari vile, yani natakiwa mimi nizeeke bila kuoa.
Okay.
Sasa hiyo ni haiwezi kaeleweka hiyo kwa watu.
Haiwezi ikaeleweka.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unatarajia kuoa ya aina gani katika hizo namna ambazo tumetaja hapo?
Mimi siwezi sema tarajia kuoa ya aina gani, kwa sababu mtu ambaye anapanda riziki ni Mungu. Tasema penda itali na kasi itali vile sitaipata kwa wakati, inatakiwa nifanye kama wengine wa vijana sio nafaa.
Okay. Vizuri sana, nakubali unavyoongea. Ila nakuombea Mungu pia uweze kufanikiwa kuoa kwenye kufuata taratibu za kanisa, kwa sababu itawafurahisha wazee wako wanaokuongoza kanisani.
Ndiyo kabisa.
Sawa, nakushukuru kwa muda wako. Naomba mpe brother mic pembeni yako. Bane, mambo vipi brother?
Poa.
Mzima kabisa?
Nzima.
Wema?
Wema.
Na kuona wenyewe umependezeana ise.
Ndiyo, asante.
Kwa vizuri ndugu yangu.
Ndiyo.
Hiyo t-shirt shilingi ngapi?
Hapa sijui bei kabisa, siwezi kudanganya kabisa.
Haujui bei?
Eh, ndiyo.
Umenunuliwa ndugu yangu. Aise, una mshangazi nini?
Mimi sina.
Hauna mshangazi?
Ndiyo.
Ah, aise. Vizuri sana. Hivi kwanza unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi kwa majina naitwa Dieudonne Cheke.
Jedone Cheke.
Ndiyo.
Nyumbani ni wapi?
Zone ya tatu hapa.
Zone ya tatu, kijiji gani?
Je,
Je, aise nakukubali sana. Eh bana, umependeza.
asante sana.
Hivi geuza kichwa kidogo nikuone kichwani hapo. Aise, nani huyo alikushevu namna hiyo?
Mtoto wa kakaangu huyo.
Mtoto wa kakako ananyoa.
Ndiyo. Ndiyo.
Aise, nakubali sana. Wewe ni mwimbaji bila shaka.
Ndiyo.
Unaimba kwenye kwaya gani?
Baragumu.
Baragumu kwaya.
Ndiyo.
Inapatikana wapi?
Sisi moja pale.
Inapatikana section Umoja.
Ndiyo.
Okay. Unaweza ukanitajia waimbaji watano tofauti na wewe kwenye kwaya ya Baragumu?
Watano tu.
Yeah.
Pale kuna mtumishi, kuna Grace, kuna Isa, kuna Nabe, kuna Balo, kuna Jacques.
Okay. Okay. Okay.
Bila shaka hao ni marafiki zako,
Ndio, ndo watu wangu wa karibu hapo.
watu wako wa karibu.
Ndio.
Asante sana. Hao watu wako wa karibu unaweza ukawashauri kitu gani?
Mimi kama yangu mimi siwezi kuwashauri, ewe ndo wana watu wafai wa kunishauri mimi.
Wenyewe ndio wanapaswa kukushauri wewe.
Ndio.
Kwa nini wakushauri wewe na wewe usiwashauri?
Mimi kama yangu mimi sema kama ndogo wao wengine wadogo zangu.
Lakini siamini kwamba kuwa mdogo ndo hauwezi ukamshauri mkubwa.
Brother, hivi mnatokeana.
Naelewa inatokeaga, lakini mara nyingi sana ushauri hauangalii umri. Sasa nashangaa unaposema kwamba wale ni braza zako, kwamba wewe hauwezi ukawashauri. Nashangaa sana.
Hiyo brother, hivyo ukikuta mimi mwenyewe nakuta ikiwezekana nitawashauri, wewe hutaki kukutana, sitaweza kuwashauri.
Okay. Kwa hiyo wewe hauna ujasiri wa kusimama na kumshauri ambaye ni mkubwa kwako.
Hiyo huo ushauri sina huo uwezo.
Hauna huo uwezo.
Ndio.
I say unatakiwa kujiamini. Vipi, umeoa?
Mimi hapana.
Haujaoa?
Ndio, sina mke.
Kwa nini haujaoa?
Mimi bado sijapata mwanamke wa kuoa bado.
Haujapata mwanamke wa kuoa?
Ndio.
Kwani unamtafuta?
Ndio.
Unamtafuta?
Ndio.
Okay. Ukimpata moja kwa moja unafanyaje? Unaoa?
Ndio.
Oh. Ina maana unataka kuniambia na wewe kwa sasa hivi upo single?
Ndio.
I say, ni adimu sana kuwapata vijana ambao wapo single kwa dunia hii ya sasa hivi. Na kushangaa unasema kwamba uko single kwa umri wako. Hivi una miaka mingapi?
Mimi kwa sasa miaka iko 22.
Una miaka 22.
Ndio.
Kijana mwenye miaka 22 ni adimu sana kuwa single ndugu yangu.
Na yeye brother.
Nashangaa sana. Hivi kwenye kwaya yenu hakuna mademu?
Wapo lakini hakuna size yangu.
Hakuna size yako?
Ndio.
Size yako wewe unamtaka mwanamke wa aina gani?
Hakuna kama size yangu mimi na kwa umri moja.
Hapo unaposema size yako mpaka hapo sijaelewa, maana size kivipi? Ukubwa, urefu, umri, vipi? Au size gani unataka?
Sio umri, hapana. Ulikuwa naye tu kwa kadiri tu kama mimi tu hapo.
Awe nini? Naomba urudie kidogo.
Asikuwe kwa umri sana, akuwe kama mimi wangu ndio niko nayo.
Okay, awe kama wewe.
Eh.
I say, hivi unaelewa kwamba ni vigumu sana kumpata kama wewe?
Hiyo sasa inatokeaga hapo.
Inatokeaga eh?
Ndio.
Sawa, Mungu akusaidie uendelee kumtafuta na kumpata wewe unayemtaka. Nikushukuru sana kwa muda wako ndugu yangu. Nishukuru pia mashabiki wanaotutazama. Ni Sadi TV Online, uko na mtangazaji wako Meshack Jeremia, Mesha Boy OG. Chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.